Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tuko salama na tumeendelea na maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Prison. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, waje watu support kwa sababu tulipotoka wenyewe wanajua nini kimetokea. Kwa hiyo tunaomba jitokeze kwa wingi, waje watu support ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Unaona? Kwa hiyo yote kwa yote sisi kesho tuna mchezo mgumu na Prison na tunajua utakuwa mchezo wa aina gani, kwa sababu tunajua wenzetu ndio wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Kili kesho kama kapteni alivyosema, mashabiki waje kwa wingi, tuje tuone, itakuwa burudani nzuri kati ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji nafikiri, kwa sababu nao wana mwalimu mzuri, timu iko vizuri. Kupoteza mchezo ni matokeo tu, unaweza ukacheza nyumbani, ugenini, sasa hivi kote kote unapata nini? Matokeo. Ndio lazima tucheze mchezo, haina jinsi. Wachezaji wanatakiwa wacheze 11 au wangapi wakibaki nje, nafikiri watakuwa substitute. Lakini wachezaji waliumia kwa sababu wale wengi walishonwa. Sasa majeraha kushonwa kwa siku hizi nafikiri hata wiki bado hatujafikisha, kwa hiyo bado hawajapona wengi. Kwa hiyo nafikiri lakini tutacheza mchezo, mashabiki wala wasio na wasiwasi kwa hilo, waje tu kwa wingi. Mimi kama mwalimu nimelibeba, hao 14 watacheza na inshallah Mungu atasaidia tutapata ushindi.
Maandalizi yamekwenda vizuri, japo tumekuwa na ratiba ambayo haitufevi sisi kwa afya za wachezaji. Unaona, unacheza tarehe 11, tarehe 14, tarehe 18, tarehe 21, na hizo zote ni mechi za kusafiri nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Sasa tumekuwa na wakati mgumu sana kulingana na fixture ambayo tumekuwa tuko nayo. Tulicheza tarehe 11 Mbeya, tukacheza tarehe 14 Dar es Salaam, tukarudi tena tarehe 11 Mbeya, 14, 18 tuko hapa. Na unaona namna ambavyo ile ni miili ya wachezaji, kuna muda tunasumbuliwa na fatiki, lakini ninachoweza kusema so far ni lazima tucheze kwa sababu mabadiliko na maandalizi ya michuano ya AFCON yako hapa nyumbani ndio inapelekea hali ya namna hiyo, lakini ligi ni lazima iendelee. Lakini kiuhalisia nadhani mtu yote anapozungumza swala la fixture kwa namna jinsi ilivyo kwetu sisi imekuwa ngumu. Lakini kabla ya yote, kabla ya kuendelea kwa yote, lazima kiubinadamu nitoe pole kwa wenzetu wa Dodoma Jiji kwa lile ambalo lililotokea la ajali walioweza kuipata. Leo tunakutana tunashiriki nao, lakini lazima apokee pole yangu kwa niaba ya timu ya Tanzania Prison, lakini pia kwa niaba ya familia ya kimichezo. Kutoka kikosini kwetu hatuko na majeruhi isipokuwa tu hatuko na majeruhi serious zaidi ya Ezekia Mashirindi ambaye yuko na minor injury. So idara ya madaktari ita assess kama atakuwa yuko sawa. Nazungumzia hiyo kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao wameparticipate katika mechi ambazo zimepita wote wanapatikana, na nadhani baadhi ya wachezaji pia ambao hawakuwepo tunaweza kuwa nao, labda tu Yusuf Asumani ambaye bado kuko na shida kwenye registering ya kwake. Otherwise nadhani tuko na squad ambayo inaweza ikaperform vizuri.